Sisi anatupenda, tunapendwa sana mkuu wa mkoa. Kwa mkuu wa mkoa Halima Dendego, wewe ni mtu haswa, tunaendelea kukushukuru na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hakukukosea kukuteua wewe kuwa mkuu wa mkoa wa Singida. Unawajali watu wote hata wa chini. Sasa sisi tuendelee kukuombea kwa Mungu, nafasi ulionayo Mwenyezi Mungu aendelee kukulinda, alafu uendelee kuwa juu zaidi. Hongera sana Mama Dendego. Kazi aliyoifanya Mama Dendego siku hiyo, amewaahidi na ameshazungumza afisa maendeleo, ameshazungumza na bwana Yahaya hapa. Sisi hatukujua alichokuwa anataka kuja kukizungumza. Sisi tulimwalika, tena tumemwalika kwa simu, mama karibu karibu, lakini akatukubali. Lakini kazi aliyoisema siku hiyo, wote mlikuwepo mashahidi, msema Mwaya. Mkakeni na kijana mwenzenu afisa maendeleo, mimi siwakopeshi milioni 5 5, nataka kuanzia na milioni 10 kwenda juu, mnapotengeneza mradi mkubwa ili mpate maendeleo makubwa. Piga makofi kwa mkuu wa mkoa wewe. Piga makofi kwa Dr. Samia wewe. Na mkuu wa mkoa amesema hivi, kwa sababu vijana mmenifurahisha, mmenipa burudani ya kutosha, na mimi kama diwani alivyonichokoza diwani wenu wa kata, na mimi naleta bonanza litachezwa hapo hapo uwanja wa Malolo, tutakula, tutakunywa. Pigeni makofi huyo. Hivi tunaandaa tamasha la mkuu wa mkoa na ataleta zawadi kwa timu zote 15 na Muungano. Nyinyi ndio namba 1. Yaani nyinyi mtaachaje? Hivi hamuoni tu. Hivi hamuoni tu. Kwa hiyo nilikuwa na watu wazuri, bodi ya ligi mimi nawapongeza na mimi niwapongeze. Kwa kweli nilipata message ndefu Simama Mwai hapa kutoka Muungano. Wanawapongeza bodi, wakanipongeza mimi, lakini wakapongeza bodi wakasema haina upendeleo, iko vizuri na timu inayochukua kombe ambayo ina uwezo wa kushinda. Hongereni sana bodi ya ligi.